Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Ee Bwana Yesu, tunahitaji Roho wako Mtakatifu atufundishe, atuelimishe kuanzia sasa. Neno lako lifanyike kuwa chakula cha rohoni na mwilini. Ee Bwana Yesu, neno lako likaachilie faraja ndani yangu. Neno lako lifanyike uponyaji, kinywaji, mavazi, mafanikio, utajiri kwa jina la Yesu. Neno lako likakutane na haja ya mioyo yetu. Nenda kinyume na kila nguvu ya adui inayofunga ufahamu wangu nisisikie neno lako. Kuanzia sasa ninafungua moyo wangu kuwa tayari kulisikiliza neno la Mungu kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. You may be seated. Unaweza ukakaa asubuhi ya leo. Haleluya. Karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya changamoto na itilafu za umeme, lakini bado Mungu wetu ni mwema. Amina. Vijana wetu wanajitahidi kadri iwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba matangazo yanaenda hewani na vile vile tunakuwa na sauti ya kusikika kanisani. Haleluya. Hawana ujuzi wa kazi hizi, lakini unapomtumikia Mungu, Mungu anakufundisha vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Wanaanza kujua na umeme, wanaanza kujua mambo ya IT, wanaanza kujua vitu vingine. Ndivyo jinsi ilivyo katika mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Haleluya. Yaani Mungu waga anaingiza tu ujuzi na utaalamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Chapia Yesu makofi tena. Nami nikukaribishe sana katika nyumba ya Bwana. Niongezee maiki sauti. Karibu sana katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, na Mungu akubariki sana. Na nikukaribishe unayetusikiliza kwa njia ya radio, unayetufuatilia kwenye Facebook, unayetufuatilia kwenye YouTube, mahali kokote kule duniani wanaosikiliza kwa kutumia link, karibuni sana. You are so welcome this morning. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. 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 Nipungie mkono namna hii. Haleluya. Yesu ni mwema. Hautakuwa kama ulivyo katika jina la Yesu. Watashindana lakini hawatashinda katika jina la Yesu. Sisi ni wa juu tu katika jina la Yesu. Watahangaika na sisi lakini hawatatuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika muda wa juma zima nilikuwa nikiangalia kuhusu nyota, hasa nilipokuwa kwenye vipindi vya radio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikizungumzia nyota katika kipindi ambavyo nakuwa navyo vya radio kuanzia Alhamisi, kuanzia Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata jana wakati umeme umerudi. Bwana asifiwe sana. Ni kitu cha msingi kutambua. Unajua wakati mwingine tunaishi kwenye maisha ama viwango vya maisha kwa sababu hatuna ujuzi hasa na upana wa neno la Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Binti mmoja alikutana na mke wangu, akamwambia ana shida ya kufunga ndoa na kupata mume. Akamweleza kitu kimoja ambacho akashangaa hajawahi kukisikia, kwamba inawezekana kwenye maisha yake akawa amefungwa asiolewe. Kwa akili zake, kwa muda wake wote, yeye anajua tu kwamba amechelewa kupata mtu mwenzi wa maisha. Bwana asifiwe sana. Na hajawahi kusikia kanisani akisali ama maombi yakifanyika ya kwamba inawezekana watu wakafungwa wasipate wenzi wa maisha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. What we lack is the wisdom of the word of God and the knowledge of the word of God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Pale kunapokuwa na upungufu wa neno la Mungu, Ama unapokuwa na uchache wa neno la Mungu, haijalishi una viwango gani vya maisha, lakini shetani atakufirigisa kadri awezavyo. Haleluya. Na utaondoka duniani hauna faida yoyote katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukifika kwenye yale malango unapewa hesabu, unaonekana haulikuwa hauna faida katika ufalme wa Mungu ulipokuwa duniani. Haleluya. Lakini wewe hautaishi kwa hasara katika jina la Yesu. Utamtumikia Mungu kwa utimilifu unapoishi hapa duniani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kuhusu nyota, ama nilikuwa nazungumza jinsi ambavyo maisha ya watu yanaweza yakaibiwa, ama maisha ya mtu yanavyoweza yakaibiwa. Unajua, unaweza ukawa unaishi duniani lakini bado maisha yako yakaibiwa. Unaweza ukawa umeumbwa ama ukawa umezaliwa na vitu vingi tofauti. Unajua kuna watu ambao wakizaliwa wanakuwa na vipawa. Unagundua kabisa huyu mtu angepata kusaidiwa ama angewezeshwa, angeweza kuwa mbali. Yaani ile nyota ya maisha yake inaonekana, ingawa hayupo katika viwango vya maisha ambavyo anatakiwa aishi. Bwana asifiwe sana. Inawezekana ushawahi kukutana kitu ambacho kimo ndani ya maisha yako. Kwa hiyo maana nasema ya kwamba ni kiashiria cha rohoni. Ndio maana watu wa ulimwengu wa giza pia wanaweza wakaona, na kama wewe ni mtu wa rohoni pia unaweza ukaona. Ndio maana wanaweza wakasema ya kwamba mtu huyu atakuwa mtu mkubwa, mtu huyu atakuwa mtu fulani, atafanikiwa kwenye elimu. Wanaweza wakaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ikasema ni kiashiria cha rohoni. Nitaendelea pale ambapo nilikuwa nimeishia last time nilipokuwa hapa ibadani. Bwana asifiwe sana. So we carry on. Hii nafanya revise na review tu kidogo ili upate kunielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaendelea kuelezea ni kwa jinsi gani zinaweza zikaibiwa ama zinaweza zikaondolewa kwenye maisha ya mtu. Haleluya. Kwa maana nasema ni kiashiria cha rohoni. It is in the spiritual realm. Kipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni wa rohoni, rohoni tunaweza tukaingia sisi ambao tunatembea na Mungu, rohoni pia wanaweza wakaingia watu wa ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe sana. Hata mawakala wa shetani wanaweza wakaingia rohoni. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaingia rohoni, lakini the source, ile chanzo, ile nguvu ya kuingia rohoni ndio inatofautiana. Bwana asifiwe sana. Sisi tunatumia Mungu, wao wanatumia shetani, lakini wote tunaingia rohoni. Lakini kwamba nguvu ndio tunatofautiana. Wewe ambaye uko roho unaingia na Mungu, unakuwa na mamlaka, unaweza ukatawala ule ulimwengu wa roho. Lakini ukiwa hauna Kristo Yesu ndani yako, unakuwa hauna mandate. Unaweza ukaona, lakini mamlaka ya kupambana na kuzuia kinachoendelea katika ulimwengu wa roho unakuwa hauna. Lakini unapokuwa na Yesu katika maisha yako, maana yake unakuwa na uwezo wa kuweza kushughulikia vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho, lakini wote tunaweza tukaingia rohoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana nikasema hichi ni kiashiria cha rohoni kinachoweza kuonyesha hatima ya mtu ama maisha ya mtu yatakuwaje. Ndio maana nikasema wa rohoni wanaweza wakatambua huyu mtu atakuwa ni mtu wa jinsi gani. Acha nikupe kisa kimoja ambacho sio cha kusimuliwa. Nimekutana nacho mimi mwenyewe hapa kanisani. Na nimekuwa nikishirikiana kwa vipindi vya redio. Alikuja binti mmoja hapa, nikawa ninaomba naye. Ni dada tu aliletwa. Na mambo ya nyota ni halisi na yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Na watu wanaijua maisha hivi hivi, unaweza kudhani kitu cha kawaida, lakini it's not normal, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu mtu ni mtoto tu, ni binti tu. Ni kama form ngapi? Ni kama form 3 sijui form 2 yule dada. Amekuja hapa akaletwa na mama yake. Amekaa kwa makanisani, hajawahi kudhihirisha nguvu za giza. Anaingia kanisani anatoka, lakini hajawahi kudhihirisha nguvu za giza. Kwa sababu gani? Wakati mwingine mapepo yanapojua unakwenda kanisani, ama nguvu za giza zinazokufunga zinapotambua unakwenda kanisani, zinaweza zikaondoka zikakuacha. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapoishuka ndani ya kanisa hawezi kudhihirisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alichokuja hapa, nilichokifanya ni kwamba niliita kile kilichokuwemo ndani yake. Maana huyu binti amekuja hapa darasani hawezi kusoma.
Bwana asifiwe sana. Akisoma darasani anaanguka mapepo. Akisoma darasani analala darasani. Bwana asifiwe sana. Yaani anapokuwa shuleni akili inavurugwa, yaani lazima avurugwe ili kwamba asisome. Sasa wakati anaendelea kufanya deliverance, kuna nguvu ikadhihirika ndani yake. Na hii nguvu imetokea Nigeria. Bwana asifiwe sana. Na ikawa inatafuta nyota. Alikuwa anasema wazi, nataka nyota ya huyu binti. Kwa nini? Huyu ana nyota ya elimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ana nyota ya elimu, maana yake akili yake ile, ana akili nyepesi, ana uelewa mwepesi shuleni. Maana yake elimu aliyokuwa nayo, akipata elimu atafanikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nguvu za giza zimetumwa kutoka nchi za mbali. Hata mimi nilikuwa nashangaa. Kutoka mbali zinakuja zinafuata maisha ya mtu aliyekuwa Tanzania, tena Tanga. Bwana asifiwe sana. Uone jinsi ambavyo nyota inavyokuwa ni ya muhimu sana. Na ni muhimu sana ukalinda hicho kitu kilichokuwemo ndani yako. Wakati mwingine unakuwa hauelewi kama una kitu. Wengine wanaishi tu kama kawaida, na wengine wanaweza wakaona, wakahisi, lakini wasitambue ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana. Ndio maana inasema hichi ni kiachilia cha rohoni kinaonekana watu katika ulimwengu wa roho. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Nataka nisome Biblia. Maiko sharp. Yeremia 1 mlango wa 5. Yeremia 1 mlango wa 5. Biblia inasemaje? Peni mic. Yeremia 1 mlango wa 5. Nitakwenda taratibu ili upate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 1 mlango wa 5. Fungua Biblia yako. Open your Bible. Fungua Biblia zenu mliokuja kanisani.
Yesu.
Fungua Biblia. Yeremia 1 mlango wa 5. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Bwana asifiwe sana. Mungu huyu ni Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika dunia nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sijui unanielewa? Haleluya. Haleluya. Huo unabii ndicho ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Na ndicho ambacho akikitumia atafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Anamwambia tangu ulipokuwa tumboni mama yako nalikujua, na nalikuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo nyota ya Yeremia ipo katika unabii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana watu, Biblia inasema katika nyakati za mwisho kutakuwepo na watu manabii wa uongo. Bwana asifiwe sana. Watakuwa na hizo karama, watakuwa na hivyo vipawa, lakini hawatakuwa na Mungu ndani yao. Kwa hiyo watatumia kuwarubuni na kuwahadaa watu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwepo manabii wa uongo, watakuwa na hicho kipawa, watakuwa na hizo neema. Unaweza ukawa na hicho kitu, lakini usikitumie katika mapenzi ya Mungu, katika namna ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema mmepata bure, toeni bure. Wewe umepata bure, unatoa kwa njia ya fedha. Unataka kumuona nabii lazima ulipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hicho ni kipawa, hiyo ni nyota. Maana mwingine anaweza kawa ni ukasema ukadhani mtumishi wa Mungu, ana hicho kipawa, akatumia hicho kipawa, na ukienda kwake ili akwambie mambo yako unalipa. Halo? Si unanielewa eh? Haleluya. Kipawa cha mtu humtajirisha, Biblia inasema hivyo. Haleluya. Kwa hiyo anaweza akatumia vile atakavyo na bado kile kisiondolewe, bado kimo tu kinakaa ndani yake. Haleluya. Nimekwambia, unanielewa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Kwa kinapokuwepo ndani ya mtu, anaweza akatumia kadri anavyotaka, kama ni kuhadaa watu, kama ni namna ya kuishi, anatumia kwa jinsi ya kupata fedha, kwa sababu ni nyota iliyokuwemo, ndicho kitu kilichokuwemo ndani ya mtu. Hebu turudie tena Yeremia.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Na alikujua. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu viwili. Mungu anaweza akaweka kitu ndani ya mtu, si ndio? Lakini ukifanya kile kitu kiishi katika mapenzi ya Mungu ni juu ya huyu mtu binafsi, sio tena kazi ya Mungu. Ndio maana mtu asiyekuwa na Mungu anaweza akatumia kilichomo ndani yake vibaya, na ukadhani ya kwamba ni Mungu ndiyo anayemtumia, lakini sio Mungu anayemtumia, bali ni nguvu nyingine ndiyo inayomtumia. Na wewe ukafuata ukidhani ya kwamba ni Mungu yumo ndani yake, lakini sio Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ina base katika maamuzi ya mtu. Asipokaa chini ya watu, asipokaa chini ya wazazi wa kiroho wakamfundisha, wakamsaidia, manake atawaadaa watu, atawadanganya watu, atatumia kipawa chake kwa namna ya kupata fedha, lakini sio kanuni ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nyota ya mtu inaweza ikamfanikisha. Anaweza akawa masikini, anaweza akawa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyota ya Yeremia ilikaa kwenye unabii, kipawa cha kinabii ambacho kilikuwemo ndani yake. Sasa lazima utambue ya kwamba hii nyota inaweza ikaibiwa, wanaweza wakaiondoa. Wachawi, wanajimu, wasoma nyota wanaweza wakaondoa. Ndio maana nimekwambia kuhusu habari za huyu binti ambaye alikuja hapa kanisani, na aliletwa kanisani kwa sababu wazazi walikuwa wanapata shida. Wazazi wanapata shida, ni Wakristo. Kilichokufanya ile kitu isiondoke ni kwa sababu wale ni Wakristo, wana pasenti fulani ya maombi, lakini hawana nguvu za Mungu ndani yao. Sielewa? Bwana asifiwe sana. Kwa shetani anapata shida kwa yale maombi madogo ambayo wanayoyaomba, lakini nguvu ya kushindana wanakuwa hawana, wanachoka. Ndio Biblia inasema ya kwamba watashindana lakini hawatashinda. Bwana asifiwe sana. So the devil will keep on fighting. Ataendelea kuhangaika kuondoa kilichokuwemo ndani yako. Kama nguvu yako ni chache, ndio maana Biblia inasema azimiaye wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Kwa hiyo ataendelea kukusumbua, wataendelea kushindana. Nguvu yako ikiwa ndogo utazimia, nguvu yako ikiwa ndogo utaachia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni sawasawa na mtu ambaye anaanguka labda kutokea pale juu, amina, alafu ameshika kamba, inabidi aitumie ile kamba kuweza kupanda juu ili asiweze kuanguka chini. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu nguvu anakosa, anajaribu kupanda kupanda, anashindwa, anakosa nguvu, baadaye unajikuta ya kwamba anaachia, anaanguka chini. Ndivyo jinsi inavyokuwa kwenye maisha yetu ya kiroho, kwenye mapambano na ulimwengu wa giza. Haleluya. Azimiaye wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Na shetani mara zote waga anaendelea kupambana ili kusudi ifike mahali ambapo uchoke, uone ya kwamba neno la Mungu halina nguvu, Mungu huyu hawezi kutenda. Ana keep on kuendelea kumkatisha mwanadamu tamaa. Shetani, Biblia inasema ya kwamba amekuja kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo lazima atashindana na maisha yako, atashindana na hatima yako, atashindana na watoto, atashindana na ndoa, ili kusudi ifike mahali ambapo uzimie, uchoke, uone kwa nini haya matatizo hayaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Azimiaye wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Bwana asifiwe sana. So the devil will keep on fighting. Na kama ukiwa mvivu, ukiwa mzito kuomba, na ndio maana kitu ambacho shetani siku zote anachokifanya kwa mtu yoyote anayejitahidi kuomba ni kumfanya achoke kuomba ama aache kuomba kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama ulikuwa na tendency, neema yako ipo kanisani. Unajua unaweza ukawa ni mvivu, lakini ukaenda kanisani unakutana na watu wanaomba, wanakutia nguvu. Aha, njia yake huyu ni kanisani. Msaada wake anaupata wapi? Anaupata kanisani. Kanisani watakukata taratibu taratibu, wanakufanya unakuwa mzito kwenda ibadani. Taratibu taratibu wanafanya kuwa mzito, unakuwa busy na shughuli taratibu taratibu, lakini nini kinatafuta? Kinatafuta maisha yako na ile kiu ya kuomba iweze kuondoka. Baadaye unajikuta ya kwamba huwezi tena kuomba. Baadaye unajikuta ya kwamba unakuwa mpagani.
Dhambi kwako inakuwa ni kawaida. Mambo ya uovu inakuwa ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kunatafutwa uhusiano wako na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo watu wa ulimwengu wa giza ama wachawi ama wasaka nyota. Kumbuka ya kwamba wako ambao wanatafuta nyota, kwa mfano waganga wa kienyeji, nyota za watu wao wanazichukua, wao wanaweza wasizitumie, ila wakawa nazo na wanaziuza. Unapokwenda kutafuta labda mpenyo wa biashara, na wewe umezaliwa hauna nyota ya biashara na unataka biashara yako ifanikiwe, wanakuuzia ile nyota ya biashara, lakini nyota ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni deal, ni marketable. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Zinauzwa. Unaweza ukawa umezaliwa unataka kufanya siasa. Bwana asifiwe sana. Nitakuonyesha kwenye Matendo ya Mitume jinsi ambavyo Herode amefanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu ambaye hana kibali anajua kabisa ya kwamba, kwa mfano wanasiasa wanajua kabisa hawawezi kushinda. Ndio maana wao wanahangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji na wasoma nyota. Bwana asifiwe sana. Anauziwa ile nyota ya siasa. Kuna mtu ambaye amelala, anaibiwa ile nyota, anaondolewa kwenye maisha yake. Anaibiwa ile nyota ya kuongea. Akisimama tu akiongea hapa, wote tunasema ni ndio. Bwana asifiwe sana. Akiuziwa ile nyota anapewa. Akija akiongea kwetu hapa, tunasema kweli huyu atatusaidia, huyu atatusaidia. Akiingia madarakani na vitu vyake. Bwana asifiwe sana. Ile nyota ya siasa ilikuwa hana, lakini imechukuliwa kwa mtu mwingine na yeye akauziwa kama biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo wanatumia kuiba hizi nyota katika maisha ya wanadamu, iwe kwa watoto, iwe kwa watu wazima, watu wa rika zote, wao wanaiba. Moja ya njia ni kwenye saluni, hasa za nywele. Bwana asifiwe sana. Hasa za wanawake, hata za wanaume pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Pepo huwa sisemi kwamba msiende saluni. Haleluya. Haleluya. Sisemi kwamba msijirembe msiende saluni, hapana. Lakini uwe makini ni saluni gani ambayo unayoingia. Manake wapo watu wengine kwenye haya masaluni hawana Mungu ndani yao. Na shetani anatumia hiyo nafasi kuiba nyota za watu. Anaposhughulika na nywele zako, anaondoa ile nyota, anaondoa kile kibali katika maisha yako. Na wakati mwingine wala hawezi kutambua, kwa sababu katika akili yako wewe huna hiyo elimu, huna hayo maarifa. Bwana asifiwe sana. Kama saluni wanaweza wakaiba nyota, hauna hiyo akili. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Huna hiyo elimu. It won't concern you, haitakusumbua. Bwana asifiwe sana. Wewe utaingia, utahudumiwa, utatoka. Lakini kumbe kuna watu wanafanya kazi zao, kuna watu wako kazini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Twende kwenye kitabu kile cha Mathayo 18:20. Biblia inasema Mathayo 18 mlango wa 20 inasemaje? Mathayo 18 mlango wa 20 anasemaje?
Mathayo 18:20 nasema kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema walipo wawili ama watatu waliokusanyika kwa nini? Kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Unapokwenda kwenye saluni unaenda kwa jina la Bwana. Si unaenda kama wewe, na saa nyingine hata kuomba hauombi. Na Na wakati mwingine kwa hiyo saluni unakuta ya kwamba kuna mazungumzo yasiyompendeza Mungu. Saluni ambayo haivutii uwepo wa Bwana. Kwa hiyo inaruhusu mapepo na manguvu ya giza kuendelea kufanya kazi. Ni moja ya uwanja wa wao kuchezea, kuwaibia watu maisha yao. Na ndio maana unakuta watu wengine wanaharibikiwa kwa kukutana na watu, vitu vinaharibika, biashara zinaharibika, lakini akili yako haikumbuki ya kwamba ni wapi ulipoanza kuingia. Biblia inasema angalia ni wapi ulianguka ukatubu. Bwana asifiwe sana. Angalia ni wapi ulianguka ukafanya nini? Ukatubu. Lakini sasa akili yako kwa sababu yale maarifa unakuwa hauna, haukumbuki. Wewe kuona jambo limetokea, kitu kimetokea kwenye familia, jambo limetokea, mambo yameharibika, biashara imekufa, kibali sina, vimeondoka. Kumbe unapokaa pale shetani, na wengine pia ni washirikina kabisa, anacheza na nywele zako, anajua kabisa ya kwamba wewe una nyota ya jinsi gani, una nyota ya kushika fedha. Bwana asifiwe sana. Una nyota ya kusafiri kwenda Ulaya kufanya biashara. Anajua, anaona kwa sababu ni mtu wa rohoni. Nimekwambia hichi ni kiashiria cha rohoni. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine anaweza asiwe, lakini pepo anayefanya kazi pale atatumia mikono yake kuondoa kilichokuwepo kwenye maisha yako. Unaingia, ulikuwa na kitu, unatoka ukiwa mtu. Bwana asifiwe sana. Unakuja kushangaa vitu vinaharibika tu, mambo yanaharibika tu. Kama ni ndoa inaharibika, biashara ulikuwa unafanya inaharibika, ulikuwa na kibali, ulikuwa unapendwa, unashangaa watu wanaanza kukuchukia, kile kibali unakuta hakipo tena. Bwana asifiwe sana. Mume wangu alikuwa ananipenda, lakini saa hizi hamna tena. Bwana asifiwe sana. Watu walikuwa wananipenda, lakini saa hizi hamna tena. Ghafla tu vitu vinakuwa hapana, ghafla shetani yupo kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nini cha kufanya? Unapokwenda hapo mahali, itakase kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu. Hatusemi ya kwamba usiende kutengenezwa, no. Na sisemi ya kwamba usiende pale ambapo unajisikia amani. Sio kila sehemu ambapo wewe unajisikia amani kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaye Yesu ndani ya maisha yako. Kwa unapoenda, take spiritual authority. Unapoenda kwenye hayo maeneo, chukua mamlaka ya kiroho. Biblia inasema vaeni silaha zote za roho mpate kuzishinda vita vya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama hayupo Mungu, kama Mungu hayupo, manake shetani yupo kwenye hilo eneo. Mapepo yapo kwenye hayo maeneo. Nguvu za giza zipo kwenye hilo eneo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zitafanya kile kinachowezekana kuondoa kilichopo kwenye maisha yako. Yohana 10:10 anasemaje? Yohana 10:10 Biblia inasemaje?
Nasema mwivi haji ila aibe
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Bwana asifiwe sana. Kwa unapoingia, mapepo yanapokuwepo kwenye eneo la saluni, tambua ya kwamba shetani amekuja kuiba. Shetani amekuja kuua. Wanapokuwepo kwenye maeneo hayo, wanakuja kuangamiza kile ambacho kimo ndani yako, ama kuua ama kuondoa. Wakiona kibali chochote kile ambacho kinawafaa, mara nyingi waga wanakiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine, nyota waga zinaondolewaje kwenye maisha ya watu? Ama maisha ya watu waga yanaondolewaje kwenye maduka ya urembo? Kama unaandika, andika kwenye maduka ya urembo. Unajua kule kuzimu yako mapepo kabisa na kipo kitengo kabisa kinachoshughulika na urembo duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Urembo mwingi unaoingia duniani ambao watu wanautumia mara nyingi unatengenezwa kule kuzimu na unaletwa duniani. Unaletwa duniani kwa namna ya mapepo ambayo yanakuja na kutembea duniani. Kuna mapepo ambayo hayakai katika ulimwengu wa roho, yanaweza yakatembea physically. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanavaa ule urembo physically. Kwa mfano, Kariakoo na system, wafanyabiashara wa Kariakoo wakiona kitu kidogo labda kina soko, sawa, wanaenda wanafyatua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anaweza mfanyabiashara mmoja akaona sampuli ya kitu, na hiyo sampuli ya kitu, na hiyo sampuli ya kitu inawezekana amevaa pepo, na ndio maana wanaweza wakaiba nyota za watu. Ukiwa sio mtu wa rohoni, mara nyingi hauelewi. Bwana asifiwe sana. Ni sampuli ya kitu kimoja tu. Tajiri mmoja anaweza akakiona, na sio wajinga wale, wanatembea katikati ya maeneo ya watu, katikati ya watu, kwa mfano kama maeneo ya Kariakoo. Bwana asifiwe sana. Ambako biashara kubwa zinafanyika wakitaka kusambaza bidhaa zao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mfanya biashara atapiga ile kitu picha, akipiga ile kitu anaweza akafyatua China, akifyatua ile roho inatembea, maana inakuwa tayari ni alama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanapokuwa wanakwenda, maana ile roho inakwenda inafanya kazi. Na kama kuondolewa kitu kwenye maisha yako ama kufungwa, basi unafungwa. Tambua ya kwamba vitu haviji tu duniani, vinakuja kwa mantiki, vinakuja kwa makusudi kabisa. Unaweza ukatumia kitu ukajikuta ya kwamba umefungwa kwenye eneo fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Ndio mfano. Miaka michache iliyopita. Miaka michache iliyopita. Kwa mfano mwepesi ili upate kuelewa. Vijana wa kiume walikuwa wanavaa mlegezo. Wengi, na wengine mpaka leo unakuta wanavaa mlegezo. Bwana asifiwe sana. Si ndio eh? Hiyo tunaielewa. Sawa? Watu walikuwa wanavaa mlegezo, lakini wale ambao walianzisha ile system, walianzisha hiyo system kwa sababu walikuwa wana brand wanaiuza. Bwana asifiwe sana. Na kuzungumzia brand, nazungumzia labda jina. Haleluya. Kama Son John labda. Kuna majina mengi, Louis Vuitton. Bwana asifiwe sana. Wanawake wanavaa pochi, brand name. Bwana asifiwe sana. Yaani majina makubwa makubwa ambayo mtu watu wengi wa mjini ambao wameendelea endelea wanapenda sana hivyo vitu. Brand kubwa kubwa. Sasa wale walikuwa wanavaa kwa sababu wanauza brand. Kwa hiyo wanavaa, wanashusha nguo zao ili kile kilichovaa kwenye mkanda kiweze kuonekana. Waafrika na watu wengine wakawa wanaiga, wanajua ni style, na mpaka leo ni style. Watu wanaona wanavaa mlegezo, lakini wenyewe walikuwa hapo kwenye biashara. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wenyewe wanashusha tu nguo, wanavaa mlegezo na wazazi wanachukia. Wanajua kana kwamba ni kitu tu watu kimetokea. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ikaendelea kuigwa kutoka Ulaya, ikaja Afrika, inaendelea mpaka sehemu zingine duniani. Ndivyo jinsi ambavyo inavyokuwa. Kinakuja tu kitu kimoja kidogo, unakuta ulimwengu mzima ama taifa zima ama mikoa yote wanatumia. Lakini kumbe kinakuja kwa namna na kazi maalum. Vingine vinakuwa ni vifungo. Ukianza kutumia kile kitu unakuta ya kwamba mambo fulani yanaanza kuharibika, ama nguvu fulani inaingia kwenye maisha yako, vifungo fulani vinaingia kwenye maisha yako. Unakuta hali ya maisha yako inaanza kuharibika. Kama ulikuwa kwenye viwango fulani vinaanza kuporomoka. Kwa nini? Ulijiingiza kwenye vitu ambavyo havikutakiwa kujiingiza katika hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyingine ni mafuta ambayo watu wanatumia. Haya mafuta ya kupaka ambayo watu wanayapaka. Ndio maana ni muhimu sana. Nini cha kufanya? Ombea vitu ambavyo unanunua dukani, ombea. Si wangapi ambao wanakumbuka? Wengine hata chakula wala hawaombeani.
Amepika, hata kama umepika mwenyewe. Omba. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naangalia siku moja kwenye mtandao familia moja ambayo ilipika chakula nyumbani. Alipika chakula nyumbani, mijusi iliangukia kwenye supu kwenye mboga. Hawakujua kama mjusi ameingia mle, wamekosea huko. Mjusi ana supu. Wakala ile mboga, wakafa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kama ungekuwa alikuwa anampenda, kama alikuwa anampenda anasema mtakula vitu vya kufisha na havitawadhuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ni muhimu ukaomba kwenye kila kitu. Hata chakula unachopika mwenyewe, hata maji ya kunywa. Bwana asifiwe sana. Nguo unazonunua, mafuta mnayonunua madukani, wengine ni kubadilisha brand, brand, kisha brand hii, brand hii, brand hii. Ombea hizo brand unazobadilisha. Kubadilisha brand sio dhambi, sio kosa. Unaziombea. Takasa kwa damu ya Yesu. Kama hujaanza kutumia takasa. Chochote kile unachonunua takasa kwa damu ya Yesu. Kitakase, maana hujui kina kitu gani. Unaweza ukatumia hicho kitu mambo yakaharibika. Kama ulikuwa na kibali, mafuta mengine unapaka tu kibali kinaondoka. Mafuta mengine unapaka tu watu hawataki tena kukaa karibu na wewe. Ule ukaribu unaondoka, nyota inaondoka, neema inaondoka. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana watu wamekuwa wakiishi kwenye maisha magumu kwa sababu wanakosa aina hiyo ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguo tunazonunua, ombea. Umenunua nguo, omba, itakase. Kwani kuna shida gani? Chukua tu, ehe. Asante, chukua na itakase hii nguo kwa damu ya Yesu. Tumia. Umeenda mafuta dukani, natakasa mafuta kwa damu ya Yesu. Tumia. Bwana asifiwe sana. Ili isitumike kama mtego, ili isitumike kama namna ya kuondoa kitu katika maisha yako. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10:31, Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza mlango wa 10:31, Biblia inasemaje? Ndio haya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10:31, Biblia inasemaje?
Nasoma. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maana yake nini? Maana yake ombea, maana yake takasa, mpe Mungu utukufu katika kile ambacho unachokifanya, na kitakasa na ukiponye kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rudia tena.
Basi mlapo au mnywapo
Mlapo au mnywapo,
au mtendapo neno lolote,
utendapo neno nini lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Manake ombea, takasa. Jambo lolote jipya takasa. Chochote kipya kiombee, kitakase. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitumie tumie tu vitu kama vile hauna Mungu. No. Tumia kama mtu mwenye Mungu katika maisha yako. Shetani ana njia nyingi, ana namna nyingi ya kutukamata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sana kwenye kila jambo ukawa unaomba. Lolote lile, umenunua nguo, umenunua viatu, chochote kile, haujui ni wapi ambapo utatekwa. Ndio maana kama ukiwa mtu wa rohoni, sehemu zingine Roho Mtakatifu atakuzuia kuingia. Acha nikupe mfano mzuri. Asante Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nitakupa mfano. Mfano wangu mimi mwenyewe, mfano halisi. Naendaga Dar kwenye conference. Lakini sasa mwaka jana imekuwa tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia kila kitu Omba. Omba. Na mimi na desturi, kabla nilikuwa na safari, nilikuwa na kufanya mikutano. Mara nyingi huwa ninaomba. Sasa mara nyingi ninaombaga mpaka sehemu ya kwenda kulala. Sasa safari hii imekuwa tofauti sana kwa sababu kabla sijaenda, Roho Mtakatifu ananiambia pale ambapo unapoenda kulala, usiende kulala pale. Tafuta hoteli nyingine. Na hiyo hoteli ni nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Bei yake ni nzuri na pale ni pazuri, hoteli ya ghorofa 4. Mara nyingi nikienda Dar es Salaam, nikiwa kwenye conference pale, napenda kwenda kulala pale. Lakini Bwana ananiambia mara ya kwanza, mara ya pili nikamwambia, kabla mke wangu, yaani nasikia moyoni Roho Mtakatifu ananiambia pale mahali usiende kulala, kalale sehemu nyingine. Sasa najaribu kumuuliza Mungu, kwa nini pale nisiende? Kuna shida gani? Mbona watu tu wazuri pale, comfortable place, sehemu nzuri tu. Lakini Bwana ananiambia usiende kulala, usilale pale. Sikujua ni kwa nini nisilale. Kwa mtu ambaye mara nyingi ananitafutiaga sehemu ya kulala nikifika Dar es Salaam kwenye mkutano, nikamwambia nitafutie sehemu ya kulala. Akaniambia kuna kulala Picnic Villa. Nikamwambia hapana. Kwa nini? Imejaa. Akaniambia hapana, haijaa ile. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alinikataza nisiende kulala. Nikasema sitaenda, nikatafuta sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini niliona vitu sio vizuri. Mungu akawa anasema hapa kuna mitego inategwa. Kwa hiyo nikabadilisha. Sikwenda mbali, nikabadilisha sehemu nyingine. Nikaenda sehemu nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwenye kila kitu omba. Omba. Bwana asifiwe sana. Omba. Nakwambia habari ya siku moja nilikuwa ninatoka hapa na kwenda Arusha. Tumekwenda Arusha vizuri, tuko na wale vijana. Na wakati wa kurudi kama kawaida, wakati tunatoka wamenifuata saa 12 asubuhi. Wale vijana wa Kariakoo saa 12 asubuhi wamenifuata. Tena wakati nimehama hoteli hiyo ya kulala. Nimehamia hoteli nyingine, wakanifuata, wakaniambia twende Arusha. Niwasindikize Arusha. Nikasema sawa, twende. Kwa hiyo nikachukua begi langu nikaingiza kwenye gari, tukawa tunaenda safari ya Arusha. Nikamwambia kabla tujaondoka tuombe. Tuko kwenye private car, nikamwambia tuombe. Tukaomba. Hao tukaenda. Tukafika Arusha mapema saa 9 tuko Arusha. Sasa wakati wa kurudi sasa. Wakati wa kurudi tumetoka Arusha mjini, tukaenda karibia na wapi? Tukaenda mpaka uwanja wa ndege wa Arusha. Kuna mtu tukamwacha pale. Wakati tunaenda kutoka pale, nikamwambia kama kawaida yangu, mko na mchungaji kwenye gari, lazima tuombe. Mimi ni mchungaji, lazima tuombe. Wakasema sawa mchungaji, tuombee. Kama kawaida, tukaomba. Nikapiga maombi, nikapiga maombi, nikasema twende. Tukaondoka. Bwana asifiwe sana. Tumeenda, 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 tumeenda. Tukafika Same. Dereva ametoka kuendesha. Maana wao walikuwa wanazurura tu usiku. Wamechoka. Akaniambia mchungaji, hebu endesha hii gari, endelea nayo. Twende Dar es Salaam. Nikamwambia sawa, twende. Lakini mimi nimechoka. Nikamwambia twende, lakini sasa mimi sijaendesha, twende. Kwenda. Tumeenda, tumeenda. Tumefika pale Tegeta Tegeta hapo nyuma sio panaitwa Boko sio wapi. Kuna kucha kucha saa 11. Tushaingia Dar es Salaam. Tukalala wote kwenye gari mpaka na mimi nikalala kwenye stendi. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kushtuka gari imeshavuka barabara upande wa pili ipo huko kwenye makorongo inaendelea inaenda kuingia kwenye ule mfereji. Yaani ile tusingekuwepo. Bwana asifiwe sana. Gari inaingia kwenye tunashtuka tukanyaga breki. Gari imeshahama kwenye barabara kabisa imeshatoka. Yaani tunaenda hivi imeenda huku. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo tunashtuka makelele, ndio tushuka nikanyaga breki, ndio tukasimama. Bwana asifiwe sana. Lakini asingekuwa Mungu, yasingekuwa maombi, labda leo nisingekuwepo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia kwenye kila kitu omba. Haleluya. Usichukulie mambo rahisi rahisi, omba. Ndio unachokifanya, omba. Umeamka asubuhi unaenda kazini, omba. Usiende kama ndege ameamka kwenye kiota, huyo unaoga unaenda kazini. Omba. Unaweza ukaenda usirudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi mmewakuta barabarani huko wamekufa, wamegongwa na magari? Hasa ile barabara ya highway ya Mara nyingi unakuta mtu ametoka nyumbani na mahesabu, anakwenda labda kufanya kazi zake mjini, anarudi amepata tatizo, ameondoka barabarani. Unakuta watu wengi wanaanguka, na nyewe wengine ni mashahidi. Bwana asifiwe sana. Shetani ana namna nyingi. Chochote unachokifanya, omba, liite jina la Bwana. Unaamka asubuhi, omba. Unaenda kazini, omba. Unarudi usiku pia unalala, omba. Usilale kama unalala kama ndege. Unaingia tu kwenye kiota chako, huyo unaangusha. Wenyewe wanafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki. Hayo masaa machache 8 wewe unalala, wenyewe wapo kazini. Sasa ingine hata kuamka kuomba, hauwezi kuamka kuomba. Angalau basi jifunike na damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na ndugu yangu mmoja alifariki kwa sababu mwiba wa samaki ulimkaba kwenye koo. Bwana asifiwe sana. Katoka jioni kwenye kazi zake, karudi nyumbani, ameandaliwa samaki na ugali. Si siku imeisha. Simple like that. Ndio maana nakwambia kwenye kila kitu omba. Chakula omba. Samaki alimkaba. Na mdogo wangu mwingine wa kiume anaitwa Fadhili. Fadhili waga mpaka leo halagi samaki mwenye miba. Yaani hata samaki kwa midogo midogo ile laini, yeye waga hali, anaogopa ile scenario mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Maana yule ndugu yetu alifariki kwa sababu mwiba wa samaki ulimkaba kwenye koo mpaka maisha yakamtoka. Bwana asifiwe sana. Kwa yule mdogo wangu mpaka leo samaki, hata alikuja hapa juzi nyumbani, mifundi mitambo aliyetengeneza hiyo studio huko redioni, ndio aliyetengeneza na kuiseti. Bwana asifiwe sana. Nilimpikia samaki nyumbani, hakula. Muulize huyu mke wangu, hakula kabisa. Anaogopa mpaka leo mwiba huyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo omba. Lote unalifanya omba. Don't take things for granted. Usichukulie mambo rahisi rahisi. Hapana. Shetani ana njia nyingi. Shetani ana mitego mingi. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue njia zote za kupambana na ufalme wa giza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Amina. Namba 3. Nyota ya mtu inaweza ikachukuliwa kupitia matamasha ama mikusanyiko ambayo si ya kimungu. Watu ambao wanaofanya matamasha, wasanii, mara nyingi watu wanaibiwaga nyota. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Unajua mtu akifa nyota yake inakuwa haina pa kwenda. Kwa mwenye kuichukua anaichukua. Na mtu akiwa hai akigundua atasumbua ile nyota itaondoka. Ndio maana wakati mwingine unakuta kwenye makusanyiko ya watu, watu wengine waga wanakufa. Sio wanakufa, wanakufa kwa sababu gani? Wanakufa kwa sababu kuna shughuli za kiroho waga zinaendelea kwenye hayo maeneo. Wewe utaona ni kama natural cause. Na obviously it has to look like a natural cause. Shetani siku zote anataka kumchukua mtu. Kuna wale ambao wanachukuliwa ghafla, labda kwenye ajali, lakini kuna wale ambao wao wanawekewaga ugonjwa nyuma. Yaani lazima kuwe na sababu. Sababu ni kusanyiko, sababu ni tamasha. Lakini katikati ya tamasha kuna vitu vinaendelea. Kuna wale wasaka nyota wapo, si mnakuja wengi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si mnaenda wengi na mnakusanyika kwenye matamasha ambayo Mungu hayupo. There is no presence of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuseme mnakuwa vulnerable. Yaani maisha yako yanakuwa wazi. Mtu yoyote wa rohoni akiangalia anajua huyu ana nyota ya nini, huyu ana nyota ya nini, kwa hiyo anatafuta kilichokuwa chake. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukafa kwa kukosa hewa. Ukiwa hai unaweza ukaipambania ikarudi, ukaenda kanisani kama hapa, watumishi wa Mungu wakaomba ikarudi. So you have to die ili kwamba ile nyota isirudi. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Ndio maana sio kila sehemu pa kwenda. Sio kila mikutano ya kwenda.
Mikutano ya chama saa nyingine sio ya kwenda. Haleluya. Na hata ukienda jifunike na damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukienda jifunike na damu ya Yesu. Wakorintho wa pili 6 mlango wa 14 Biblia inasemaje? Kwa mapepo hutumia mwanya huo kuchukua nyota za watu kwenye mikusanyiko hiyo mikubwa, mikusanyiko ya watu wasiookoka, mikusanyiko ambayo sio ya ibada. Wakorintho wa pili 6:14 Biblia inasemaje?
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
Usifungiwe nira pamoja na wasioamini
kwa jinsi isivyo sawasawa,
kwa jinsi isivyo sawasawa.
kwa maana pana urafiki gani
Pana urafiki gani
kati ya haki na uasi?
kati ya haki na uasi?
Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Wewe umeokoka. Unajua kuna watu wengine wameokoka lakini bado wanapenda mambo ya dunia. Akisikia kuna msanii mkubwa anakuja na yeye anawashwa, anataka aende. Akisikia kuna jambo linaendelea huko na yeye anataka aende akashuhudie. Kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Umeokoka, umetakaswa na damu ya Yesu. That's how it is. That's how you are supposed to live. You're supposed to live a holy life. Uishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Mambo ambayo sio ya kimungu, mikusanyiko ambayo sio ya kimungu, don't go. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatafuta maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Kama tu mikutano ya kidini, mikutano ya kawaida ya Injili, wachawi wanakuwepo huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hata saa nyingine usione vyombo vinasumbua, ukadhani ya kwamba ni kitu cha kawaida. No. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati mwingine sio vitu vya kawaida kama unavyofikiria. Ni ufalme wa giza unafanya kazi. Maana kufanya mikutano ya nje tunaombeaga mpaka vyombo, tunaombeaga mpaka na majenereta, tunaombeaga mpaka na umeme. Unakifunika kila kitu kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwenye hiyo mikusanyiko shetani na yeye anafanya kazi yumo humo. Anahangaika na nyota za watu. Yako mapepo yanahangaika kuchukua maisha ya watu. Yako mapepo. Sasa nikwambie, sio nyota tu, hata maisha. Maisha yanachukuliwa. Maisha ya watoto wadogo, maisha ya vijana. Na ndio maana unakuta wachawi saa nyingine wanaishi maisha mengi kwa sababu wao wanachukua maisha ya watu, wanayaongeza kwenye maisha yao. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo just imagine mikutano tu ya Injili unakuta wachawi wanashambulia. Sembuse mikutano, matamasha ambayo sio ya kimungu. Si wanafanya wanachokitaka, wanapindua pindua wawezavyo. Maana Mungu hayupo hapo. Mmepiga power, mmeomba kweli kweli, lakini bado kila upepo unakuja, mara nyuki, mara umeme unakatika, mara sijui kikwazo gani, na hapo mmepiga maombi. Sasa nyie mnaenda hamna Mungu yoyote. Vitu vingi vinatokea, hamna habari, hamuelewi wala hamuoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wasiokuwa na Mungu mara nyingi waga wanahangaika na ushirikina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa mikusanyiko ambayo sio ya kimungu, don't go. Usiende. Usiende kabisa. Hata kama ukienda, jiombee. Jifunike na damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Unapojifunika na damu ya Yesu, manake hawawezi kukuona, hawawezi kushambulia. Bwana asifiwe sana. Ni kama mimi ambapo niliokoka kwenye ajali. Labda nikasema ndio maana kumbe watu waga wanakufa barabarani. Unashangaa tu gari imeanguka imepata ajali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikasema maana kumbe watu waga wanakufa. Unaweza tu ukafa ukaondoka. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba nilikuwa ninaomba. Kila wakati napotaka tuondoke tunaomba. Na watu wengine walikuwa wananiombea. Bwana asifiwe sana. Huwezi jua shetani alipanga nini. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda kwenye maeneo hayo, jiombee. Kama unaenda, jifunike na damu ya Yesu. Namba 4, waga wanaweza kuibaje maisha ya watu ama nyota za maisha ya watu kwa namna ya kunyolewa nywele. Kuna jini anaitwa Fezauli. Fazauli. Huyu ni jini ambaye anasimamia uchawi wa wizi wa nywele. Fezauli. Bwana asifiwe sana. Halo? Sema nasikia. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye ambaye anawawezesha hawa wachawi. Unakuta tu mtu umekatwa nywele. Moja ya njia nyingine ambayo wanatumia kuwaibia watu maisha yao ama kuiba nyota. Na watu wengine unawezekana usiwe wewe, lakini ushakutana nao. Nimeshakutana nao wengi hapa. Na wengine ni watoto. Mwingine aliletwa hapa asubuhi, aliletwa hapa wakati wa maombi ya mtu mmoja mmoja. Amekuja kanisani hapa usiku, alikuwa na nywele, lakini asubuhi hapa hamna nywele. Very amazing. Bwana asifiwe sana. Jambo la kushangaza kabisa. Maana anasema huyu hata ametoka shule mchana alikuwa yuko sawa, nywele zilikuwepo, lakini asubuhi hapa umekatwa hivi shwa shwa, nywele hamna. Bwana asifiwe sana. Huyu pepo anaitwa Fezauli, ndio kazi yake. Anawatia nguvu na kuhakikisha ya kwamba anaiba nyota za watu. Sasa unakuta ya kwamba mtoto yule ana akili shuleni. Kwa hiyo wanaona kabisa ya kwamba huyu mtoto akiendelea hivi atakuja kuwa kiongozi mkubwa. Akiendelea hivi atakuja kuwa mchungaji. Akiendelea hivi. Ndio maana kuna watu wengine ukija ukiwaombea wanakuambia huyu atakuwa na mapepo, huyu atakuja atakusumbua. Atakusumbuaje? Ni kwamba wameona rohoni huyu atakuwa ni mtu wa jinsi gani baadaye. Wanaona maisha yake hata kabla yeye hajayaona. Ni kama Yesu alipokuwa amezaliwa Bethlehem. Bwana asifiwe sana. Mamajusi wanasema wameiona nyota yake mashariki na wamekuja kumsujudia. Zamani walikuwa wanashuhudia wafalme peke yao. Walijuaje kama Yesu ni mfalme? Bwana asifiwe sana. Si kwa kuiona tu ile nyota yake basi. Hawa jamaa walikuwa hawana Mungu hawa. Mamajusi walikuwa hawana Mungu. Hawana Mungu Yehova. Wanaabudu vitu vyao. Ndio maana hata usomaji wa nyota ule ni uchawi. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wengine wanakuta wameokoka, wanaenda kwa wasoma nyota, amwambie nyota yake ina maana gani. Huyo ni uchawi ule. Sema nasikia. Sema nasikia. Huo ni uchawi. Wanaenda kwa wasoma nyota, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Unaingia kwa watu wanaoshirikiana na nguvu ya giza. Bwana asifiwe sana. Just imagine. Yesu ni mdogo. Ni mdogo, yeye ni mchanga, kazaliwa siku jana juzi. Lakini kuna majamaa huko mamajusi wanakuja, wanasafiri tena kutoka mbali. Wanasema tumekuja kumsujudia mfalme. Wamejuaje kama ni mfalme? Ndio maana nimekwambia nyota ni kiashiria cha rohoni. Hao walitambuaje kama huyu ni mfalme? Wao walijua tu ni mfalme, lakini hawakujua ni mfalme wa jinsi gani. Ni mfalme wa ulimwengu wa nyama ama ni mfalme wa ufalme wa mbinguni? Walichokosea ni kwamba yeye ni mfalme wa mbinguni, lakini wakati unakuja ambapo Yesu Kristo atatawala kama mfalme Jerusalem, atashuka, atakanyaga. Bwana asifiwe sana. Just imagine, mpaka sasa hivi Yesu bado hajaja. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi tunaona tu ishara, lakini majira yanakuja ambapo Kristo atakapolia, tutakuja kwenye miaka 1000. Nilizungumza Jumatano hapa. Bwana asifiwe sana. Kwenye ile sherehe ya miaka 1000 baada ya siku nyingi tutakuja kutawala dunia. Atatawalia kutoka Yerusalemu, na hukumu yake itakuwa ni hukumu ya haki. Hatahitaji mashahidi. Ndio maana Majusi wanasema tumekuja kumsujudia mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati atakuja atatawala kama mfalme physically.
Hivi tunaishi naye Kristo ndani, sasa hivi kwa Baba. Lakini atakapokuja duniani, atakaporudi, atashuka. Kama ndio maana wale malaika walikuwa wanawaambia wale wanafunzi, mnaona jinsi ambavyo anapaa kwenye mlima huu, ndivyo jinsi ambavyo atarudi. Na akirudi atashuka hapa Yerusalemu. Halo? Sema nasikia. Sema nasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa majusi wakaona tokea mbali, na ndivyo ambavyo watoto wengine wanasumbuliwa, na ndivyo ambavyo wamama wengine wanapata tabu kupata watoto kwa sababu ya vitu ambavyo wanakuja kuvileta duniani, ili kisije kabisa, aidha kiharibike ama kisitokee kabisa. Kwa hiyo utapata mimba zitaharibika. Kwa nini? Watoto ambao unakuja kuwaleta duniani ni shida. Huyu ulimwengu wa giza. Kwa shetani mara zote anahangaika kabla. Bwana asifiwe sana. Ikitokea tu kachomoka akatoka, maisha yake yanakuwa ya shida. Bwana asifiwe sana. Anakuwa anasumbuka sumbuka, na kama mzazi sio muombaji, sio mtu wa kumtafuta Mungu. Oh, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi na siri moja, labda leo hii nisingekuwepo tangia zamani. Mimi shetani ameanza kunitafuta tangia zamani. Nilishapoozaga, sio kwa ni stroke, sio ni kupooza. Nilipokuwa shuleni nilipata ajali, mguu ukawa haufanyi kazi kabisa. Nikaungua mpaka kwenye kitovu hapa. Na hata mama yangu ananiambia kuzaliwa kwangu kulikuwa ni kwa shida sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mambo yangu yalikuwa ni ya shida shida. Mimi na mdogo wangu ni vitu tofauti. Yeye maisha yake ni relax, lakini mimi amekuwa ni changamoto. Labda kwa sababu ya hiki ambacho ninachokifanya leo na kile ambacho nakuja kukifanya kesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa unakuta kwamba watoto wengine wamebeba hatima kubwa. Anaweza akazaliwa, lakini akizaliwa ni shida. Anaishi maisha ya tabu tabu, ya tabu tabu, ya tabu tabu. Maana huyu kwanza hakutakiwa kutoka. Angalia watoto wa jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Mimi mama yangu alikuwa na desturi. Mama yangu kila hatua alikuwa anatolea sadaka. Bwana asifiwe sana. Na wewe nikufundishe, watolee watoto wako sadaka hata kama hawajazaliwa. Bwana asifiwe sana. Kila hatua nilipokuwa naumwa nimepooza, nilikuwa siwezi kufanya chochote, nipo kanisani hivi, mama yangu alikuwa anatolea sadaka. Kila hatua nimefika shule, nimemaliza darasa la 7, mama yangu anatolea sadaka. Mimi sielewi. Ila baba yangu juzi anaongea nikakumbuka. Anasema kwamba huyu kila wakati, hao kila wakati walikuwa wanatoa sadaka na mama yao. Bwana asifiwe sana. Labda zile sadaka ndizo ambazo zimetulinda mpaka leo, sehemu tusingekuwepo. Wala tusingeweza kufanya hiki ambacho tunakifanya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa nafika form 4, mama anatolea sadaka. Mpaka hapo nilikuwa sielewi. Namaliza form 6, mama anatolea, nikaanza kugundua kwa nini huyu mama yangu kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila jambo. Hata kabla sijaoa huyu mke wangu sasa hivi, mama yangu alitoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nilikuwa nahangaika kuomba, nilikuwa nahangaika kuomba, naomba, naomba nipate mke. Mama kule alishatoa sadaka. Mimi niko hapa, mama ameenda ametoa sadaka kanisani kwa ajili ya mke. Kila kitu mama anatoa sadaka. Kila kitu mama anatoa sadaka. Sio mjinga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sehemu ndizo zinatuepusha kuingia kwenye mabaya. Yaani mtego unategwa, lakini ile sadaka inakumbukwa, Mungu anakuepusha. Hata kama haustahili, lakini yuko mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine unaweza ukawa haustahili. Unapokuwa mashuleni tunakuwa na mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Walio kama shuleni wanaelewa, lakini ukiwa na mzazi mwenye hekima anasimama, mwenye dhambi ataokolewa na mwenye haki. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo anawezekana mtoto akawa ni mharibifu, ana mambo yake. Yeye anajikuta kwamba anachomoka, anaenda hapa anachomoka, anakwenda hapa anachomoka. Lakini kumbe kuna mzazi ametulia na akili huku. Yeye mwenyewe anapiga maombi, anapanda mbegu. Anapiga maombi, anampandia mbegu. Ndio zile mbegu ambazo zinawakomboa watoto kwenye mambo mabaya.
Bwana asifiwe sana. Ninachokwambia ni kwamba mimi mwenyewe ni mshuhuda, nisingekuwepo leo. Na hata leo nisingekuwa nahubiri Injili. Na sijui kesho itakuwaje. Kesho itakuwaje? Lakini kesho yangu ni njema, naiona ni njema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na nitaifikia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mbegu zilipandagwa, zile mbegu zinaendelea tu kuota, zinaotaga, zinaotaga. Kwa hiyo nyewe ni watoto. Usiishi nao kwa sababu ni watoto, watoto, watoto. Wapandie mbegu kwenye mambo yao. Linda hatima zao. Wahifadhi mbele za Bwana. Zile sadaka zinazungumza, zinanena na zinafanya kazi kuwalinda na kuwakomboa hao watoto. Wewe ukaona anavuka, anavuka hapa, anavuka, anavuka hapa, anavuka, anavuka hapa. Yeye wakati mwingine ataona shida. Wewe unaweza usielewe wala usitambue kabisa, lakini ile kitu inazungumza. So Mungu anaangalia moyo. Once you give your offering, unapotoa sadaka yako, Mungu anaangalia moyo. Unajua kuna wakati wazazi wanakuwa exhausted. Wanafika mahali wanachoka. Kuna wengine wanahangaika na watoto wanakuwa ni shida, ni shida. Wewe unaweza ukahangaika hauna labda hela ya kumpeleka shule, wakati mwingine chakula ni shida. Kuna wengine wana plenty, wana kila kitu, lakini bado wanaishi kwenye shida na watoto wao. Bwana asifiwe sana. So plant a seed, panda mbegu kwa ajili ya mtoto wako. Hiyo mbegu inasimama inazungumza, hata akiwa mtu mzima, hata akiwa mtu mzima, hiyo mbegu inaendelea kunena kwa ajili ya maisha. Na ndivyo ambavyo unamuokoa na kumlinda na uharibifu wanapokuwa mashuleni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninaombaga na binti mmoja hapa, acha nikupe huu ushuhuda. Huyu binti mara nyingi mama yake huwa anamleta kanisani. Anasomea udaktari. Anasomea udaktari. Alikuja hapa alikuwa na uvimbe fulani kwenye kinywa. Tukamwombea, Bwana akatenda muujiza kwenye ule uvimbe. Ndio chanzo mama yake kuendelea kuja kanisani na kumtolea mtoto wake sadaka. Asali hapa mama yake anakuja mara moja moja. Bwana asifiwe sana. Asali TAG, lakini anakuja hapa mara moja moja. Bwana asifiwe sana. Alimleta mwanaye hapa siku moja. Mara nyingi anakuja mama akija tu shule, kabla hajaondoka ananiletea, muombe mwanangu, anampandia sadaka. Muombe mwanangu, anampandia sadaka. Sasa siku moja huyu binti yuko shuleni, anasomea udaktari. Mwenzake akamwambia, wewe bado tunahangaika na wewe hatukuwezi. Physically, sio kwamba rohoni, hapana. Wanamwambia hivi. Mbona tunahangaika na wewe hatukuwezi? Anauliza mniwezi kwa namna gani? Hatukuwezi, kitanda chako kinazungukwa na vitu vinazunguka vitanda vyako. Vitu vinazunguka ndani kwako. Bwenini, shuleni. Anasomea hivi vyuo vya udaktari, na ni vya diploma ambavyo wanakaa huko hostel. Tunahangaika, wanaongea naye physically. Sio story, ni yeye mama yake alikuwa ananiambia. Sio hadithi natunga, no, ni mama yake alikuwa ananiambia. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu binti anampigia mama yake anamuuliza, mama anajua, hawa wanamtafuta. Wataka kumfukuza sababu ana akili. Ana akili ila anapitia changamoto. Kama hapo kwa mdomo umevimba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Watoto wako jifunze kuwapandia mbegu. Usiishi tu kama kawaida, hizo mbegu huwa zinazungumza. Haleluya. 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 Ayubu 20:15. Biblia inasemaje? Ayubu 20:15.
Biblia inasema kwa sababu hakujua utulivu ndani yake, hataponya chochote katika hicho alichokifurahia.
Ndio hiyo. Ayubu 20:15.
20:15.
Amemeza mali, naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake.
Sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Kila ambaye amemeza cha kwangu atapike. Sema atapike. Sema atapike. Kwa jina la Yesu. Aliyemeza nyota yangu kwa jina la Yesu aitapike. Aitapike. Rudia tena Ayubu 20:15.
Amemeza mali, naye atayatapika tena.
Amemeza mali Naye atayatapika tena.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni mwake. Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu ninawatapisha wote ambao wamecheza na nyota yangu, nawatapisha kwa jina la Yesu, nawasambaratisha njia wanazotumia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watambuzi wote wa nyota wanaohangaika na kesho yangu. Najua wakati mwingine unaweza ukaona vitu vizuri lakini usivifikie, ama vikachukua muda mrefu ukawaza ni kwa nini. Wakati mwingine sio kama muda hujafika, wakati mwingine ni kwa sababu wanashindana na wewe, wanahangaika na hatima yako. Sema e Bwana Yesu, kila aliyeniona tokea mbali akanifuatilia, na mtawanya kwa moto, na mtawanya kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote yule, yoyote yule aliyeniona tokea mbali, tokea mbali akahangaika na hatima yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamtaikamata, hamtaikamata. Kesho yangu naiondoa kwenye mikono yenu, hatima yangu naiondoa kwenye mikono yenu, hatima yangu ninaiondoa kwenye uchawi wenu, hatima yangu naiondoa kwenye manuizo yenu, hatima yangu nawanyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Hebu simama hapo ulipo kidogo, dakika mbili. Tupige kwenye hilo eneo kidogo. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile kesho yangu, ile kesho yangu. Huu ni wakati wa kutabiri, tabiri. Sema ee Bwana Yesu, ile kesho yangu haitapotea, haitapotea, haitapotea. Yale ambayo ninayoyaona hayataondolewa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo yote ambayo ninayoyaona nayakamata. Sema nayakamata kwa jina la Yesu. Naomba kwa sababu ina uchungu, naona vitu vingi mbeleni. Wewe kama hauoni, muombe Mungu akuonyeshe. Wewe ambaye unaona, utaona umuhimu wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nachotambua ya kwamba licha ya kwamba naiona kesho yangu, kuna wasiotaka niifikie ile kesho. Biblia inasema ya kwamba, inasema namna hii, Yoshua kuhani mkuu alipokuwa amesimama kwenye madhabahu, shetani alikuwa anashindana naye. Bwana asifiwe sana. Sema ee Bwana Yesu. Kwa hiyo chochote kile ambacho kipo kwenye maisha yetu, kuna washindani ambao wanahangaika na hicho ambacho kipo kesho. Kama unaota ndoto, mnaona tunaolewa lakini ndoa haipo. Wachumba wanakuja lakini hawaji, wengine wanakuja wanaondoka. Vingine vinatokea lakini havitokei, havili halisi kwenye maisha yako. Unaona maono jambo litakuwa hivi lakini haliwi. Tuma ulinzi, sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, mchana wa leo naifunika kesho yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ndoto njema haitapotea, haitapotea, haitapotea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mambo mema ulioniandalia hayatavurugwa, hayatavurugwa kwa jina la Yesu. Amen. Sit, kaa chini kidogo. Haleluya. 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 Hebu niangalizie Isaya 65 mlango wa 22. Ziko sababu nyingi ambazo zinawafanya watu waibe nyota za watu. Hiyo Isaya anasemaje 65 mlango wa 22? Isaya 65 mlango wa 22.
Biblia inasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake,
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake.
hawatapanda akala mtu mwingine.
Hawatapanda wakala mtu mwingine.
Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu,
Kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, maisha haya ninayoishi kwa jina la Yesu nitafurahia kazi ya mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu. Sikiliza, ndio maana watu wanapata vitu wanaviacha kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mali hauifurahii mali. Unapata chochote kinaondoka kabla ya wakati. Unapata ndoa inaparanganyika. Biblia inasema wateule wangu watafurahia kazi zao muda wa siku nyingi. Maanake wako ambao hawafurahii kazi za mikono yao muda wa siku nyingi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wako wanaosimama milangoni wakiotea kile kilichoingia kwenye mikono yako. Wako wanasimama milangoni wakiotea kile ambacho Mungu anataka kiachie kwenye mikono yako. Ndio maana Joshua licha ya kwamba alikuwa ni kuhani mkuu, bado shetani alikuwa anahangaika naye. Sema amina. Sema amina. Huyu jamaa alikuwa ni kuhani anasimama mbele za Bwana, lakini bado shetani anavutana naye, anavutana naye, anahangaika na maisha yake, anahangaika na anachokifanya, anahangaika, anahangaika. Sema ee Bwana Yesu, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitafurahia matunda ya kazi yangu, ya kazi yangu. Ndio maana kuna wale wengine wanafanya kazi sana, wanaishi maisha ya sisimizi. Wanafanya kazi sana, lakini hata fedha yenyewe huioni, wala hufanyii maendeleo. Ushangaa wenzio wanastawi tu, lakini wako pale pale. Kuna mwingine ambaye hana fedha nyingi, anapata mshahara mkubwa, lakini anafanya vitu mpaka jaribu kuuliza anafanya fanyaje. Bwana asifiwe sana. Rudia hiyo Isaya. Anasemaje? Hiyo Isaya. Nisome hapa. 62 mlango wa 22 anasema namna hii. Anasema namna hii. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Hii ni halisi. Alikuwa jirani mmoja, nilikuwa nasikia habari yake. Huyu jirani alijenga nyumba. Alijenga nyumba. Kabla hajahamia akafa. Bwana asifiwe sana. Hayuko mbali na mimi sana. Bwana asifiwe sana. Kajenga nyumba kabla hajahamia, imeshaisha. Anataka kuhamia, akafa. Akahamia mkewe ambaye alikuwa ni mjane, ndio akahamia kwenye nyumba yao.
Walioijenga. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema mlango wa 20 hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Mungu anajua kabisa kuna wale ambao wana vitu vyao vinachukuliwa na watu wengine. Wengine wanaona anajifungua, anatangulia, mtoto anabaki na mtu mwingine. Hawatajenga akakaa mtu mwingine. Sema, e Bwana Yesu, miaka hii ninayoishi, chochote kile ninachokikamata, ninachokifanyia kazi, hatachukua mtu mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaweza akafanya kazi, akakusanya mali, anaanza kufurahia mali ile, akafa. Bwana asifiwe sana. Hii ni dunia tunaishi na hii sio yetu, na hapa tunapita. Ana mali nyingi, anakusanya vitu, anatoa ile, anatoa ile, anatoa ile, anatoa ile, anatoa ile. Yaani mlango, maisha yameshaanza kuwa mazuri. Wazi tena mboga nitakula mboga gani? Wazi sasa hiyo unaamua unakula unachokitaka. Katika kipindi hiko Bwana unatwaliwa kwenye uso wa dunia. Sasa hata sio Bwana wewe kutoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Isaya anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine. Yaani mali yako hawatachukua wasoma nyota. Watoto wako hawatazuiliwa kabla ya wakati. Vitu vyako lazima uvifurahie ukiwa unaishi hapa duniani. Na hiyo ndio nia unayoipata hapa duniani. Sema amina.
Amina.
Sema nasikia.
Nasikia.
Anaendelea kusema maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa 25 unasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu. Haleluya. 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 Uchungu wa mwanamke unaweza ukaondoka asizae kwa uchungu. It is very possible. Kwa sababu uchungu ni laana. So if you pray, unaweza ukazaa bila uchungu, utashangaa tu pa mtu ameshatoka. Hamna complication, hamna nini. Wapo ambao wanajifungua namna hiyo. Bwana asifiwe sana. This is Biblia. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu. Kwa tafasiri nyingine, riziki yako haitakuja kwa shida. Fedha yako hautaipata kwa shida. Bwana asifiwe sana. Unatoka shuleni unapata kazi. Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Maisha ya taabu na yakataa.
Maisha ya taabu Na yakataa.
Na yakataa.
Na yakataa.
Na yakataa.
Na yakataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jambo lolote.
Jambo lolote.
Kwa maana mwaka huu ulipoanza nikamwambia Mungu, Mungu hataki kushughulika na wachawi kanisani kwetu. Yaani Mungu ashughulikie ipasavyo wewe mwenyewe. Najua hawa ni wabishi sana na hawataki kukubali, lakini naambia Mungu, Mungu sasa shughulika nao wao wenyewe. Shughulika nao wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ni Isaya inanitia nguvu. Hatutazaa sisi kwa taabu. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu. Hatutafanya kazi kwa shida. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa sababu wao wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Uwekee kumbukumbu hapo uende ukaikiri nyumbani mwako. Bwana asifiwe sana. Andika hiyo Isaya 22 na ukiamka hiyo umeikiri kweli kweli, umeiconfess kweli kweli. Kama una shida zinaondoka, zinaachia zenyewe. Amina. Anasema 24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Na wakiwa katika kunena nitasikia. Sema, e Bwana Yesu, litege sikio lako kwenye maombi yangu kwa jina la Yesu. Litege sikio lako kwenye maombi yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shida zikae mbali na wewe. Shida zikae mbali na wewe. Taabu ikae mbali na wewe. Vilio vikae mbali na wewe. Huzuni ikae mbali na wewe. Uchungu ukae mbali na wewe. Majuto yakae mbali Jina la Yesu. Usipate tabu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wanajitaabisha na nyota za watu? Ni kwa sababu wakati mwingine wanataka tu kujiimarisha kiuchumi, na ndio maana wanahangaika na maisha ya watu. Na ndio maana Isaya 22:65 mpaka 22 anatutia moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili wajiimarishe tu kiuchumi na watu wengine wateseke. Wengine wanahangaika kwa sababu ya roho ya wivu. Wivu unakujaje? Kwa sababu anaona kesho ya mtu mwingine. Anaona mtoto huyu atakuja kuwa waziri baadaye. Na kwa nini aje kuwa waziri? Nampiga gonjwa. Mtoto anaanza kuumwa. Mdogo anapata maradhi. Mdogo anapata ugonjwa wa kutisha, ugonjwa wa ajabu. Kwa nini? Waliona wivu, wakaona huyu mtoto aha, kama Yesu, nyota yake baadaye atakuwa kuja kuwa mtu fulani, atakuja kuwa jaji, atakuja kuwa nabii, atakuja kuwa mtumishi fulani mkubwa, maisha yake atakuwa sio ya shida. Kwa anayekufahamu, ndio Biblia inasema yule anayekuathiri mara nyingi waga hatoki mbali. Neno la Mungu pia limeandika hivi. Bwana asifiwe sana. Yule anayekuathiri hatoki mbali. Na wivu unakuja kwa sababu anakufahamu na anaona na yeye yuko rohoni. Lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine wewe unakuwa hauko rohoni. Sema nasikia.
Nasikia.
Sema nasikia.
Nasikia.
Sema nasikia.
Nasikia.
Wengine wanapenda kwa sababu ya kujiimarisha tu kiuongozi. Matendo ya Mitume sura ya 12 21 mpaka 23. Nikuonyeshe kitu na kumalizia hapo. Hebu nisomee. Acha nirudi mwenyewe. Matendo 12. Matendo, fungua Matendo ile 12. Tumwangalie Mfalme Herode. Matendo 12. Matendo mlango ule wa 12. 21 mpaka 23. Ehe. Anasemaje hapo? 21 na 23.
Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Watu wakapiga kelele wakisema, si sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Ehe. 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 Bwana asifiwe sana. Hapo hapo kidogo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Siku moja iliyoazimiwa, maanake this was not regular. Ilikuwa si ya kawaida. Alikuwa hafanyi hivyo siku zote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku moja iliyoazimiwa, maanake that capacity ama uwezo huo alikuwa hana wakati wote. So it happened, ilitokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikwambia mtu anaweza akajivika kitu ambacho sicho cha kwake na akakitumia. Sasa endelea mbele, 23 anasemaje?
23.
Rudi 22 kwanza pale juu. Watu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. So 23, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Bwana asifiwe sana. So aliongea nje ya capacity. Aliongea, alijivika uweza. Alijivika uweza wa kuzungumza namna ile. Na alipoongea kila aliyesikia akasema, aha, huyu sio mwanadamu, huyu ni Mungu. Na hakumpa Mungu utukufu, akapigwa na chango, akafa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maisha yako wewe hayatachezewa katika jina la Yesu. Maisha yako wewe hayatakuwa ya shida katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Haleluya. Nimefikia mwisho wa neno la Mungu mchana huu leo, na acha niombe kwa ajili ya neno. Mfalme wa amani, na kushukuru Bwana Yesu, umetupa maarifa, hekima na ujuzi juu ya nyota mchana huu leo. Roho Mtakatifu, neno hili lisiondoke ndani ya mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana Yesu, kwa maana watoto wako na wakabidhi mikononi mwako. Maneno haya Mungu yasipukutike, wakumbushe kila neno walilosikia mahali hapa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amen. Sema amina. Tumefikia mwisho wa ibada, neno la Mungu. Ibada, mwisho wa ibada wa neno la Mungu mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na wale ambao wamekuja na fungu la kumi, unaweza ukachukua bahasha yako pale nyuma. Umekuja na zaka. Umekuja na zaka. Unaweza ukaja hapa mbele ukaomba. Hiyo zaka ina pande mbili, ina pande ya shukrani, ina pande ya zaka na ina tarehe. Kwa katika mwezi unaweza ukaandika. Unaweza ukaandika. Na tumekuja na bahasha mpya, chukua bahasha yako kule, kama una namba, Eliza atakupa namba. Na zaka yako Mungu akaibariki katika jina la Yesu. Ukazidi kuongezeka na kustawi katika jina la Yesu. Njoo tu, umechukua bahasha, njoo. I want to pray. Nishawapa ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa analipa zaka na akataka ajulishwe na mchungaji. Nilikuwa namwambia mke wangu, nishawaambia na nyinyi hapa. Akataka mchungaji amjulishe zaka yake ni inatumika kwa kazi gani. Na mchungaji bila shida, ingawa alikuwa kwa sababu sio kazi yake kujua zaka inatumika kwa kazi gani. Hiyo ni kazi ya Mungu na mtumishi wake. Yule mtu mchungaji akasema hivi, akasema sawa, nitaandika matumizi yote ya zaka. Nataka kuangalia zaka yake inatumika kwa jinsi gani. Ataenda kwenye chumba pale alikiandaa, ataenda kuangalia zaka yake inatumika kiasi gani. Ila mchungaji alifanya kitu kimoja ambacho kiliathiri maisha ya yule ndugu. Alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa analeta zaka yake, na ndiyo ambayo iliua biashara yake. Hii zaka ambayo tunaileta hii ina nguvu sana na ina umuhimu sana, na Mungu anaitambua na Mungu anaiheshimu. Kuna watu wanafundisha mafundisho potofu, usilete sadaka, usilete zaka, mafundisho potofu. Bwana asifiwe sana. Baada ya muda, mchungaji alichokifanya ni kwamba yule jamaa alikuwa ni bilionea, alikuwa na hela. Kwa hiyo maana akileta sadaka kanisani, alikuwa analeta sadaka nyingi. Bwana asifiwe sana. Sadaka nyingi alikuwa analeta zaka kulipa matoleo ya kanisa zingine. Mchungaji akasema hivi, ngoja nione kama je kazi ya Mungu itashindwa kwenda kwa sababu ya zaka yake. Alikuwa anaitenga ile sadaka zaka. Alikuwa anaitenga. Kwa hiyo kama hivi zikija ataitenga ile yule anamwambia sekretari, hiyo zaka ya mtu itenge. Alipokuwa anaitenga, baada ya muda ile biashara ya ndugu ilianza kuporomoka. Ikaporomoka, ikaporomoka, baadaye akafilisika kabisa. Biashara yake ikaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu akupe baraka za kuleta fungu la kumi kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu. Mungu akupe hizo baraka katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Na Mungu ninawabariki Yao na kazi ya mikono yao. Hawanipi mimi Bwana Yesu, lakini Mungu wanaileta kwenye madhabahu yako. Hiki ni kwa ajili ya kazi yako. Na Mungu, naomba ubariki. Bariki kazi ya mikono yao. Yeyote anayejiungamanisha na madhabahu hii, yeyote anayejiungamanisha na kazi hii ya kujenga ufalme wako, bariki biashara zake, bariki kazi zake, bariki chanzo cha mapato, bariki mifugo, bariki chochote kile ambacho Mungu kinamuungamanisha kimatoleo na madhabahu hii katika jina la Yesu. Na shetani asipate nafasi. Wainulie watu wanapokuwa na mahitaji. E Mungu, asiwepo wa kuomba kitu kwa mtu mwingine. Na achilia neema ya Mungu kuwatunza maisha yao yote katika jina la Yesu. Kile ambacho Mungu anachokifanya, hicho Mungu kawatunze, hicho Mungu kawalee, hicho Mungu kawafanikishe. Wasiwe na uhitaji, wasiwe na aibu ya kuomba kwa watu wengine katika jina la Yesu. Na bariki watoto wako sasa, na bariki kazi ya mikono yao, na bariki biashara zao, na bariki vyote ambavyo Mungu anagusa katika jina la Yesu. Naenda kinyume na roho za mkoa huu zinazowafanya watu waishi maisha duni, maisha ya masikini, maisha ya taabu, na kataa katika jina la Yesu. Bali Mungu wa mbinguni, nainua maisha yao, nainua biashara zao, nainua wanachokifanya katika jina la Yesu, na hata watoto wao wakaone faida ya kujiungamanisha na madhabahu ambayo Mungu wanajiungamanisha katika jina la Yesu. Zaka hii ikanene kila wakati ambapo Mungu inagusa madhabahu hii katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, sema amina. Iweke sadaka kwenye kikapu. Asante Roho Mtakatifu, maana wanao utawabariki. Unayesikiliza kwenye radio, nambari yetu ya sadaka ni 0716 907552. Unayetuangalia kwenye YouTube, unayeangalia kwenye Facebook, unayeangalia kwenye online, namba yetu ni hiyo ya 0716 907552. Na unaweza ukatuma sadaka yako hapo, unaweza ukatuma sadaka yako hapo. Wote wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wote wanaotufuatilia online na kwenye radio, unaweza ukajiungamanisha na sadaka kwa njia ya sadaka kwenye madhabahu ya hema ya maombi na maombezi kwa mtindo huo, kwenye hiyo namba ya 0716 907552. Chukua sadaka yako ya kawaida ambayo umekuja nayo. Hii huwa ina kiwango. Hii sadaka ya kawaida, hii sadaka ya fungu la kumi ambayo inaitwa fungu la kumi, kiwango chake ni 10%. Kama ni mshahara wako unaokata 10%. Kama ni pesa umepata unakata 10%. 1,100, 100,000, 10,000, 10% ina kiwango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hii ambayo unamtolea Mungu, hii ni sadaka tunasema ya upendo. Vile jinsi ambavyo Mungu amekupa uhai, amekupa pumzi. Kwa kawaida hii ambayo unayoileta inatakiwa iwe kubwa kuliko hii, kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya upendo wa Mungu ndani yako. Hii ni ya lazima. Hii ni lazima. Ni lazima ulete. Yaani ni lazima. Sababu lazima leteni. Sema amen. Hii ni lazima. Maana hii inafanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Hii ni lazima. You must bring it to the house of God. Lazima ulete kwenye nyumba ya Bwana. Lakini hii ni ya upendo. Ni vile jinsi ambavyo wewe unamjali Mungu, unamthamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Vile ambavyo unajisikia kwa Mungu wako, amekupa pumzi, amekupa uhai, amekupa watoto, umefanya kazi wiki nzima. Wengine katikati ya wiki wameondoka, wamefariki dunia, lakini wewe Mungu amekupa nguvu ya kuja kanisani, amekuwezesha, amekupa kipato ulichokipata. Kwa hii inatoka ndani ya kilindi cha moyo wako kwa sababu ya upendo wako ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa chukua sadaka yako na uilete kwenye madhabahu ya Bwana. Na Mungu na akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako na leta kwenye sadaka yako kwenye kikapu cha sadaka.
Bwana asifiwe sana. Hebu weka hapo, tafuta sadaka ya mlinzi na uendeshaji wa redio yetu. Ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Sadaka hizi ni ya muhimu sana. Tunasema ni ya mlinzi na uendeshaji wa redio. Tunalipia mara nyingi fedha yetu ambayo tunaipata haiwezi sana kumudu, lakini sisi kwa sababu tunatumia redio kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tunaiendeshaga sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ingawa wataalamu wa mahesabu wanasema tunakopesha, lakini hatuna jinsi, lazima tuiendeshe kwa sababu inatusaidia kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Yaani fedha ambayo tunaitumia kutoka kanisani tunaipeleka redioni, maana yake tunaikopesha redio. Actually inatakiwa ijiendeshe yenyewe. Lakini tunaitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa hatuna budi kuiendesha. Kama una chochote kwa ajili ya redio, kwa ajili ya mlinzi anayelinda vyombo hapa kanisani, kwa ajili ya kulipia gharama za internet, tunalipia internet kwa ajili ya sasa hivi we have to be live, tunakuwa live. Tunakuwa live online na tunaitumia hapa na tunaitumia hapa kanisani, tunalipia internet, tunatulipia gharama zingine za uendeshaji wa redio pale ambapo inakuwa haiwezi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kikapu ni cha muhimu sana. Amina. Amina. Kama Mungu amekubariki chochote unaweza ukaleta, na kama una hela ya dirisha unaweza ukanipa pia sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Tumeanza kuweka magrili kama unavyoona kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Amina. Kama umekuja na hela ya magrili, tafadhali sana ukija nayo nyumbani, inatusaidia kuweka magrili kama unavyoona.